Na sasa tuangazie suala la wazee ambapo waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima amesema ipo haja kwa kundi la wazee nchini kukemea kwa nguvu zote vitendo vya baadhi ya wazee visivyoendana na maadili ya jamii wakiwemo matukio ya ubakaji, ushirikina na mauaji. Tupate taarifa kamili.
Waziri Gwajima ametoa wito huo wakati akizindua harambee ya uchangiaji fedha zitakazoelekezwa katika ujenzi wa miundombinu ya Chama cha Wazee Wanaume Tanzania, yani CCWWT.
Natoa rai kwa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania kuendelea kufanya kazi kwa maslahi ya wazee na Watanzania kwa ujumla, ikiwemo kuwahamasisha vijana kufanya kazi ili kujiandaa na maisha ya uzeeni, kuchochea uzalendo na malezi chanya kwa jamii na kukemea maadili hasi katika jamii. Katika zama hizi tunahitaji zaidi wazee waendelee kufanya mengi ili kuambukiza vizazi vipya tabia njema na kuwezesha nao kufikia tu sio uzee bali uzee ulio mwema. Lakini cha kusikitisha kwa upande mwingine, hivi karibuni kumekuwa na baadhi ya wazee wanaoripotiwa kufanya matukio ya ajabu yasiyolingana na umri wao. Mfano, kuna wazee wanakutwa na matukio ya kubaka na kulawiti watoto, lakini wengine wanawaoza mabinti wangali wako shuleni, wengine wanatuhumiwa kuwabebesha mimba mabinti, wanawakatisha masomo, wengine anajijua kabisa kwamba afya yake sio nzuri, anakwenda kuharibu afya ya hawa mabinti.
Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa chama hicho Tadei Mchemi ametaja malengo ya chama hicho, huku katibu mkuu John Sagata anaeleza changamoto zinazozikabili ikiwemo ya ujenzi wa ofisi za kila mkoa.
Kuelimisha na kushirikisha jamii swala la maadili na amani ya taifa letu. Kuwasaidia wazee wenye uhitaji wa kiafya kupitia bima ya afya. Mheshimiwa Waziri, kutokana na mahitaji ya kiutendaji tulionayo, Chama cha Wazee Wanaume Tanzania tunaomba serikali na wadau wote watusaidie ili tuweze kukijenga chama chetu na kukiimarisha.
Sera ya Taifa ya Wazee inasema matibabu ni bure kwa wazee wote wenye umri zaidi ya miaka 60, lakini utekelezaji wake umekuwa mgumu, hivyo ikabadilika na kuwa ni wale wasio na uwezo wa kipato tu. Sisi tutasaidia serikali katika kuwatambua hao wasio na uwezo wa kipato ili wapate huduma hiyo bure kupitia mitandao yetu iliyoko nchi nzima hadi vijijini ambapo kuna wengi wasiojiweza.
Kwa yale yote ambayo sisi kama wazee tutajaribu kuzama ndani kule uraiani, maana ndiko kwenye shughuli. Mtoto sio anatambua tu kwamba yule aliyemzaa ndio baba yake, amtambue baba kama baba yoyote yule kama baba yake. Anapomkuta barabarani kama ni mzigo amebeba, amsaidie.
Chama hicho kipya kilizinduliwa na kusajiliwa rasmi mwishoni mwa mwaka jana, kimelenga kuwasemea, kuwatetea na kulinda maslahi ya wazee wanaume Tanzania. Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William, Tumaini Habari.
Shukrani sana Rahi William kwa taarifa hiyo kutoka Arusha. Na sasa